Lion. Ah, siendi rental, inamuuma.
Nyakwar, nikuulize swali ya mwisho.
Hiyo kitu inaweza fanya Kolo jinyonge tu hivi kabisa.
Nyakwar, nikuulize bibi. Swali ya mwisho.
Ukitaka kuniuliza kitu don't nini, usiniite jina, niulize swali.
Aya.
Nyakwar nikuulize, Nyakwar nikuulize. Uliza.
Aya. Nyakwar, usairoga mtu ama hiyo siku nilikuwa first time yako kwenda kwa waganga?
Hata wewe umebaki, naona nikikuroga hii wiki. Thank you.
Game over.
Wewe ndio umebaki, naenda kukuroga hii wiki.
Mimi sina swali guys, maybe tucheze game
Game over.
Thank you.
tatu ama tano na Nyakwar. Sorry isha.
Juu mimi ni mrogi, hata wewe naenda kugeuza kipofu.
Aya.
Ya uliza ngine.
Sina swali unless kama tucheze game ama tuende tu kila mtu aende zake.
Ukitaka kucheza ucheze pia.
So guys, ladies and gentlemen, mimi I think unless kama mtu ako na swali aniandikie hapo nimuulize Nyakwar.
We are ready. Yeah.
Cause
Watu watakuandikia soma.
mimi swali
Watu wangu ndio hawezi kukuuliza ujinga. Mimi niko na wamama wameenda shule, niko na mademu wako na pesa zao, wako na akili. Hata mtu akinicharaza watakuandikia turudi wakupatie hiyo nafasi ucharaze mimi kabisa. Umeona live yako jana ulikuwa unaweza turuni ya nini? Walikuwa na kuchangamusha ndio uzidi kunitusi. Sasa kila platform
Nyakwari Mbide,
Aya, Nyakwar, kuna swali
wanaandikia watu turu.
Nyakwari Mbide alikwambia uangalie voice note amekutumia.
by the way ilikuwa nini na Dana Rose?
Na ashanibariki mimi.
Uliibia Zaka 100,000.
Shauri yako.
Si 100,000. Niliibia Zack milioni 20. Hiyo ni kidogo, mumesema.
Nyakwar, did Zack send you 100,000?
Milioni 20 ndio niliiba. Juu sidhani kama unaweza ibia mtu na anakuja TikTok anacheza naye na anakupea lion. Niliibia yeye milioni 20. Wameniwekea pesa kidogo. 100. 100 hata solo nikasikia nimeiba, sio ni kitu. Milioni 20 ndio niliiba. Kwa nini wamesahau milioni 20? Wananiwekea kidogo.
Aya. When you meet with him, how was it?
Vile ulikutana na huyo mama umefika kitanda ukamtomba siku ya kwanza, kumake ilikuwa inalia kuteku ama manu uanga. Wakati ulimiti bibi yako siku ya kwanza, kuma ilikuwa inalia kuteku kuteku ama manu uanga.
Hey, Mbide asante.
Jibu mimi pia.
Good job. Good job, Nyakwar.
Mbide asante.
Good job. Big
Nyakwari Mbide alikwambia
Aya, Nyakwar.
up to you.
uangalie kitu ukasahau. Shauri yako.
Nyakwar. Nyakwar, do you go to church?
Why?
Eh?
I'm going to church every Sunday.
But are you aware?
I'm going to church after kupata vitu za dunia haiwezi nisaidia. I believe in Jesus.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hadi akili imeruka. Akikuuliza kitu unaniambia mimi Nyakwar. Nilileta Collins TikTok and you know that. Akiniambia Nyakwar, pia mimi nataka ninge TikTok nipate pesa. But alikuja na kubweka. Wakati wewe unafungua masaluni unaendesha gari, Kola alikuwa amekuja juu ya kubwe. Ametoka bure. TikTok inaisha, yeye amebaki ni kutusi Nyakwar. Tararararara, Magifta. Na jana alikuwa na tap the screen. Huko si alikataa tusitap. Anaambia magifta wasigift. Ameanza kuombaomba ama bado? So mtu kama huyo ndio unani concern na vitu zenye mmeungana yeye.
Tulikuwa tunasema na alikuwa anasema hapa na W tuliko the same way you korosi.
Na so unaniambia vitu za Kolo kama wewe mwenyewe ndio unasema Nyakwar. Mimi na hizi hata jana kwa live yako nilisikia ukisema hizi vitu naye mnawekea Nyakwar ni uongo. So vitu za Kolo unaniambia. Collins mwenye amewahi tuma hata mtu akuja pige watoto picha, atume TikTok atroll watoto wangu. Kolo mwenye amewahi chukua gari, amekaa nje ya bar, account wenye wanakunywa kwangu 1 2, anaenda kufungua live. Hata ile bar hakuna wenye walikuwa ndani, hakuna wenye hata ashai tafuta chai hadi kwa mwenye nimeandika kazi.
Aya, Nyakwar ko ndio tusiende na question mob. Mimi cha inawaomba and I called Dana Rose today up.
Hakuna kenye nita make peace na Diana Rose hadi alete picha ya uchi venye kusema kunayo.
Nilipigia, it's not a matter of making peace.
Hiyo naye nakwambia.
Najua it's not a matter of making peace, but this duration kama tujazika pa saa, cause najua after mazizi najua itakuwa na drama. So please, for now let us maintain peace to nini?
Sana. Na wacha nikwambie, maybe after hiyo mazishi sasa ndio hakutakuwa na drama.
Sasa lakini sasa Nyakwari, mahali safi unasema to maintain peace. Wewe mwenyewe unauliza Nyakwari kama aliprint picha. Unajua sasa tena Kile kitu
But let me tell you, nani official teacher nimuuliza hiyo swali because this is the problem, hiyo ndio kilileta shida kwa hii app.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
And the Collins is the first na Collins ndiye alianswer hii story.
And why are you talking about the kitu za 10 years ago? Juu anitakiangi kenye namsumbua, niko karibu kuhama Kayole. Ameambiwa na majirani, ananichunguzanga. Kenye namsumbua, hao alifanya aje? Anama Kayole. Siendi rental, inamuuma.
Nyakwar, nikuulize swali ya mwisho.
Hiyo kitu inaweza fanya kolaji nyonge tu hivi kabisa.
Nyakwar, nikuulize swali ya mwisho.
Ukitaka kuniuliza kitu don't nini, usiniite jina, niulize swali.
Aya.
Nyakwar nikuulize, Nyakwar nikuulize. Uliza.
Aya. Nyakwar, usairoga mtu ama hiyo siku nilikuwa first time yako kwenda kwa waganga?
Hata wewe umebaki, naona nikikuroga hii wiki. Thank you.
Game over.
Wewe ndio umebaki, naenda kukuroga hii wiki.
Mimi sina swali guys, maybe tucheze game
Game over.
Thank you.
tatu ama tano na Nyakwar. Story iishe.
Juu mimi ni mrogi, hata wewe naenda kugeuza kipofu.
Aya.
Ya uliza ngine.
Sina swali unless kama tucheze game ama tuende tu, kila mtu aende zake.
Ukitaka kucheza ucheze pia. We are ready.
So guys, ladies and gentlemen, mimi I think unless kama mtu ako na swali aniandikie hapo nimuulize Nyakwar.
Yeah.
Cause
Watu watakuandikia somo.
mimi swali
Watu wangu ndio hawezi kukuuliza ujinga. Mimi niko na wamama wameenda shule, niko na mademu wako na pesa zao, wako na akili. Hata mtu akinicharaza watakuandikia turudi wakupatie hiyo nafasi ucharaze mimi kabisa. Umeona live yako jana ulikuwa unauliza true ni ya nini? Walikuwa na kuchangamusha ndio uzidi kunitusi. Sasa kila platform
Nyakwari Mbide,
Aya, Nyakwar, kuna swali
wanaandikia watu true.
Nyakwari Mbide alikwambia uangalie voice note amekutumia.
by the way ilikuwa nini na Dana Rose?
Na ashanibariki mimi.
Uliibia Zaka 100,000.
Shauri yako.
Si 100,000. Niliibia Zack milioni 20. Hiyo ni kidogo, mumesema.
Nyakwar, did Zack send you 100,000?
Milioni 20 ndio niliiba. Juu sidhani kama unaweza ibia mtu na anakuja TikTok anacheza naye na anakupea lion. Niliibia yeye milioni 20. Wameniwekea pesa kidogo. 100. 100 hata solo nikasikia nimeiba, sio ni kitu. Milioni 20 ndio niliiba. Kwa nini wamesahau milioni 20? Wananiwekea kidogo.
Aya. When you meet with him, how was it?
Vile ulikutana na huyo mama umeficha kitanda ukamtomba siku ya kwanza, kumake ilikuwa inalia kuteku ama manu uanga. Wakati ulimit bibi yako siku ya kwanza, kuma ilikuwa inalia kuteku kuteku ama manu uanga.
Hey, Mbide asante.
Jibu mimi pia.
Good job. Good job, Nyakwar.
Mbide asante.
Good job. Big
Nyakwari Mbide alikwambia
Aya, Nyakwar.
up to you.
uangalie kitu ukasahau. Shauri yako.
Nyakwar. Nyakwar, do you go to church?
Why?
Eh?
I'm going to church every Sunday.
But are you aware?
I'm going to church after kupata vitu za dunia haiwezi nisaidia. I believe in Jesus Christ and that's why unaona maisha yangu inawasumbua TikTok. I have women. Hata sahii wako DM yangu hivi au magifters wangu wakiniambia tulia, we are with you. I go to church all the time.
Nyakwar, hata Yesu alisema
I talk sense here with my friends people.
Nyakwar, so
Naambianga wenye wako kwa life yangu what I go through in life na nimewa educate hapa wanajua.
Nyakwar, uganga ulienda last year and you can't mix.
Hey, last year we wazimu nini?
Uganga silikuwa last year ama?
Aya, enda tena kwa uganga. Uganga?
And you can't mix nini giza na nini jai mixiwa.
Rudia, rudia uganga. Uganga.
Kwa hivyo wewe you trust kwa nguvu ya giza wewe Nyakwar.
Unanielewa ama unielewi? Unanikumbusha maneno za mganga. Mganga alininyorosha ngumi kitambo. Wachana na mimi, I believe in Jesus Christ, the savior of my life. Wacha kunikumbusha ile muundo niliundwa Mombasa, please. I don't want to hear even that. Hakuna mtu hawezi ku slide. Hakuna mtu hawezi teresa, but if you ukishajua the mistake, you will never repeat it again. That's me Nyakwar.
But kwenda kwa mganga is not a mistake.
Is a mistake and that's why I am in Jesus and ninategemea Mungu. Mambo yangu inaenda nywe because of why? I believe in God. Siku believe nguvu za giza, siku I believe. Na siwezi na usinitajie juu niliundwa juu ya kusema kuma waka hizo. Umesikia? So usinikumbushe mambo na waganga. Period.
Haya, mi nimemaliza.
Usimalize. Soma comment huko kwako, uliza mimi.
Watu wanasema, "Why did you bully? Ulikuwa na bully Zack?" Hata sijui ulikuwa na bully wapi.
Unaweza bully mtu ako na pesa, engineer wa ndege. Mimi unabully mtu ako na pesa. Ningebully ile smiling yote nikipewa lion. Si angenipea hiyo smiling ya lion. Ama mukuona ule hata ana maneno na Nyakwar. Inawauma.
Guys, oh my, guys, maswali umeniuliza mimi sina evidence hizo maswali, so I can't ask kitu nimesikia tu mtu akiongea. Ingekuwa na evidence.
Thank you Malisafi.
Yeah, guys, hizo ingekuwa na evidence, sijui kubully, sijui ku blackmail, sijui kuna kuchia. Mimi sijaona Nyakwar ijalinkiwa uchi yote kama imetoka kwa simu yake. So I can't nini, mimi najua Dana Rose, najua Nyakwar pia najua. Dana Rose can say anything to pin someone down pia. Na Dana Rose nako yeah, so
Thank you. Mumesikia kutoka kwa mdomo ya Malisafi hata kama nakuanga mbaya tukikosana. Diana can say anything to make somebody cry.
Yeah, mimi najuaga.
Yes.
Lakini ujue Nyakwar, mali safi ni kusema hivi tena watakuwa pamoja wakipiga story na huko ona venye alikuwa anamtetea juzi kwa Soro.
Na Diana tena atanibully tena naenda kwa skolo ata wacha nikwambie Malisafi, timu Nyakwar watakaa na mimi hadi hii kitu yote iishe.
Kwa Soro hapo anataka Mali safi na Diana Rose ni hivi.
I swear.
Chicha, situache na mimi please.
Hawezi achana.
Diana Rose mtakuwa na yeye tena utanitusi na yeye.
Si hata Chicha, si hata hapa niko na guest na hata waongei.
Ambidha Mbudhe sio mtu wa kuongea.
Watu wafupi wako karibu, akili iko karibu na mkundu.
Ndio sababu kuna kichwa kama matako ya mtoto. Kazi ni umbea kila mahali, takataka hii.
Yeah.
Hapo unakuja kuchunguza Nyakwar. Umchunguza alafu tena unaenda kumchamba.
Hapana, sio kuchunguza. Wacha nikwambie, I'm talking what
Nyakwar, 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 wacha tukwambie ukweli. Huyu anakuchunguza hapa sasa, anajifanya Diana Rose can say anything. Asikie kutoka kwako. Tena baadaye watoke huko tena waende wakusengenye. Hujui wewe hujui mali safi.
Chicha, I'm not like that.
Saizi ana cooperate na wewe. Asikie kutoka kwako. Nani alikuwa anamtetea? Diana Rose asishuke pale. Si ni mali safi pekee.
Alafu Malisafi, ungekuwa mzuri ungeambia Kolo, why are you on Nyakwar neck all the time?
Umejua? Si nimemuuliza.
Mbona hujamuuliza anang'ang'ania na mimi nini?
Ulikuwa unanisimu kweli?
Leo akujibu hiyo swali.
I asked him. I asked him. Mpaka nikauliza uko sua Nyakwar kona anatomba bwana kwa nyumba, kuna bwana kwa nyumba.
Amewahi tuma hadi watu wakakuja kunidanganya sijui wanafanya nini, kuangalia kama niko na huo bwana. Ashaifanya hadi uchunguzi. Alishaituma hadi sister yake akakuja kuniambia, nimesijui nimekuja kufanya ni kujua kama nyumba yangu iko na mwanaume. Ashaitumana Collins. Si ni Kola nataka nimuweke. Ndio kwa maana nataka kujua kama niko na mtu ama sina. Sasa nataka nimuweke.
Nyakwar ni hapo watu watatu, watu wanataka
Sua.
Don sasa. Don Gray. Don Gray I think amelala.
Comment section, I will be strong. Collins ametuma hadi watu wakuja waangaliange. Na kama unataka kujua Kola anataka kujua huyo mambo na bwana. Content ya Collins kwanga bwana Nyakwar. Huyo bwana yake, bwana iko. Bwana iko bwana iko. Kuna siku alithreaten hadi watu wangu. Anaenda kuleta family ya member, alete bwana online. Comment section wangu wameongoza hadi leo Kola hajaleta bwana. Sasa muulize, huyu bwana wa Nyakwar unaitanga kila siku. Ako wapi alete online? Ako wapi? Na if I have, comment section, I have kids. Kwani mimi nilizaa na ng'ombe ama paka?
I think Nyakwar, tusiendelee na hiyo story.
I have somebody who give me children. Kwani mimi nilizaa na umbwa?
Hi Glory. Glory. Sitapandisha mtu tena. They don't want to talk.
Comment section, mimi nilizanga na nani? Na umbwa. Si mimi nilizaa watoto na mtu. Which kind of a question people asking me day by day? Pandisha Mwiti, simuoni hapa hata.
Mwiti hayuko.
Ningempandisha. Hayuko hapa Mwiti. Mwiti amenitetea kutoka hizi vita zote zianze.
Sasa. Hai sasa.
Mwiti amekuwa akinitetea kila mahali. Hata ndo kwa maana Collins ameona aibu.
Aya, Nyakwar. Nyakwar, tucheze game tano tuende. Mimi hata sina nini time hizo nimechoka.
Comment section, I will never, never, never be down because of you and my kids.
Sitaki kuongelea Apela sana.
I will never. Kenya imekuja nitapepeta vile nataka. Collins kama yeye anaweza wacha Liz wake mwenyewe. Kola aenda kalale na mtu mwingine. Amwacha Liz na mtoto akiteseka.
Nyakwar.
Yangu inamsumbua nini?
Nyakwar. Tunacheza game. Nikiwa mbele na kukanyaga.
Ya kutukanana, mtu wako mbele na kukanyaga kama ng'ombe. Acha nikukunyilie.
Sawa.
Na game ni best of 3 peke yake.
Nikiwa mbele na kukanyaga, ukiwa mbele na kukanyaga. From 1000. Game ni tano.
Na usikanyage jina ya mtu mwenye mwenda zake ama nini.
Aya, sawa.
Kanyaga mimi kwa bodi yangu.
Sawa. Sawa. Guys, double. Double.
1000 ndio naanza kukanyaga mtu.
Double.
Comment section nataka munifikishe tu na tap peke yake.
Double.
Nimwonyeshe, nimweke pali pake.
Double.
Munisaidie tu na tap peke yake tu.
Double.
1000 hakuna kuongea.
Guys, double, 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 double. First give double.
Thank you, nyamazeni. 1000 hakuna kuongea. Funga mdomo na usiongee kwa coin. Umeni mute. Hakuna kumute mtu. Ukini mute comment section wako atakuja hapo ananiambia umeni mute. Kijana, nikuwe nilienda kwa waganga, nikuwe si kwenda kwa waganga, nikuwe natombwa na paka, nikuwe niko na mtu analala na mimi, maisha yangu wachaneni nayo. Wewe kila siku kutaka kujua kama niko na bwana chini ya kitanda na wako hujawahi hata toa ionwe anakaa aje. Uko na audacity hadi kuniuliza mimi udinywa aje? Wewe udinya wako aje? Which kind of a question is that? Mali paka mali mbuzi. Mwanaume kichwa inakaa kama ya Goliath. Mkono ni Unadhania ni ya ipo.
Guys, roses, roses. Guys, everyone rose. Rose kila mtu.
Kijana ameweka hadi bendera nusu mlingoti.
Kila mtu rose, kila mtu rose, kila mtu rose guys.
Mtu ajaenda hata. After Rose unyamaze.
Rose. Guys, guys, mani, nani ako na nini moja, nini mbili?
After Rose unyamaze.
Nani ile Rose, rose, kila mtu rose.
After Rose unyamaze. Na mimi nacheza na wewe game tatu peke yake, si tano. Tatu mimi nashuka.
Rose kila mtu. Guys, kila mtu.
Mwite napanda kusema nini? We don't care because you huwezi elewa. Itafika kwenye siku moja. Nowadays hakuna culture, aende ujaribu. Aende ujaribu. Si uzuri ni mnasemanga oh hakuna culture na mnaziogopa kama kitu kingine. Mnasemanga oh nisikize hakuna culture na mnaziogopa. Mnaziogopa kama kitu kingine. Hata wewe huwezi jaribu hiyo ujinga. Hawezi jaribu hiyo ujinga. There are things that we have to make sure zimestop. Nyakwar hawezi kuwa analilia bwana ya mtu hivi na kuna bwana. Hizi vitu zinaniuma. Because we know the consequences. Apigie hata wazazi ushago. Ataambiwa timu kama ataambiwa vile anafanya. Lose una thing unanielewa? Anyway, I am mourning my friend. I just lost a friend this evening. Okay? Yeah, guys, me I say the truth. Me uzuri yangu ni me I don't care. Mimi sitaki kujua mtu ameandika nini comment section. Bora unasikiza. That is most important thing. Because you cannot write if you don't listen. Definitely you are listening, that is why you are writing. Very important. Very important. Haya. Haya. Malisafi hawezi advise mtu TikTok. Malisafi is among those useless TikTokers of all times. Hata ukiingia kwa shimo hakutu. Malisafi hata ukiingia kwa choo yeye anakusupport. Malisafi hata ukiingia kwa sewage yeye anakupigia makofi. Malisafi hata ukiingia kwa super drum anakupigia makofi. Hata huyu Malisafi is a useless person. Tabia yake ni atusi wengine, mwingine akufe. Hizo ndio tabia za Malisafi. Anyway. Haya. Sasa mabe chini ndio niko host. Akina chini ndio wanajua wamenyamaza tu. Hata mimi on TikTok mimi sipendi venye watu na behave. Sipendi venye watu na behave. Chinedu knows very well. Wewe mbona Chinedu wake ukimbia kwa Nyakwar Janeko? Kolo Mwite amesema umetupa mtoto wako. Mwite mwenyewe anadinywa mkundu anaweza zaa. Mwite anaweza pea mwanamke mimba. Mwite anaweza pea mtu mimba. Hazai. Mwite hafai kuongea pahali watoto wana hafai kuongelea watoto. Aende kuwe gay. Mwite anaweza ongea pahali wazazi wanaongea. Anasema nini? Anasema nini? Sasa Mwite anaweza ongea penye wazazi wanaongea, mtu bado anapanuliwa haka hivi mboro inaingizwa. Ni mtu anaweza ongea pahali wazazi wanaongea? Ha? Mwiti ni mtu anaweza kaa chini aanze kuongea na wazazi, anaambia ni mtu nini? Mtu bado anapanua haka hivi. Mbona ingizwe? Shit work. Chini.
Kwani mmekosana na Mwiti?
Asio Mwiti, nilikuwa na advice Malisafi kuhusu behavior ya Nyakwar Janeko. Wewe pia nataka nikwambie, be a good friend. Sawa? Nyakwar ok ywag nyalo ywago Zack Apela, chuor ng'ato to en gi dichuo yot. Obro kelo nyithindo chola. Obro miyo nyithindo chira. Hizo uoni? These are the fake friends of this platform.
Kwani nikuulize, Nyakwar anakuanga na bwana?
Eh.
Wa, hebu tuongelee vitu zingine. These are the fake friends of this platform.
No, mimi siko najua.
Ng'ato kose hinyo nyithindo, nyinyi ndio mtakuja kucheka TikTok.
Siko najua.
Chuo ng'ato ok ywag. Hata hiyo matanga afai kuenda. Afai hata kukanyaga. Ataenda rudi kule. Okay, osedhi yoiko chuo ng'ato. Ududu kule. Ududu kule. Ni wewe niongeleshe. Ududu kule.
Wewe unajua mimi bado siamini. Unakumbuka ni ukweli.
Haya, siku moja mtanisaidia. Mtanikumbuka, sawa?
Mimi sijui culture.
Eh? Sawa, sawa basi. Unasemaje?
Ukoaje Mondi?
Ndio ati wewe hujui culture.
I swear sijui. Hiyo siko najua. Mungu moja tena, siko najua.
Okay, bwana yako ni Mjaluo ama Mluya?
Mjaluo na ajui culture.
Oh, ajui culture. Haya, wacha naombea siku moja ifike hata for the simplest thing kutoa boma. Utaona vitu zitakuwa zinafanywa. Sawa, na umake sure umeuliza, tafuta, anza kutafuta. Ukishakuwa mwanamke hiyo age, kisebedo dhako maduong' aila no, koro gik moko ichako penjo, ipenjo janyuol, ipenjo jok madongo dongo mong'eyo gik mitimo. Sawa? Culture imeua Wajaluo ngapi? Si kuna mtu kwenyu culture imeua ama haijaua?
Ni kweli.
Imeua Wajaluo wengi kabisa.
Yeah.
Wengi hata a relative of Malisafi mubiro mokoti pier kanyo no aliaga juu ya hizo takataka. No dhio nindo gi chi ng'ato alafu akaenda akamwaga nini mchanga kwa kaburi huyo mtu akikufa. Na hivyo ndiyo alikufa. Malisafi anajua. So hapa mambo ipelekangu hivyo. Sawa sawa. Kisebedo Jaluo chini tutie advice ni watu correct way. Mimi sikupangi mtu yote pa TikTok. Hata wise mtu aona ameharibika.
Lakini nikuulizaje? Si alisema namuona kama besti.
Shida sio kumuona kama best. Iwinja. Shida sio kumuona kama best. Saa hii venye imefika saa hii. Sawa sawa. Mimi kitu nimeambia Malisafi ni number one. Ka nyako ni dwa dhi iko Zack Apela, afai kuenda na akienda nyaka oluokre gi manyasi. Usijifanye hujui kitu namaanisha wewe.
I swear sijui, Mungu moja haki, sijui. Mimi sijui haki.
Hello. Poa.
Walai sijui. I don't know.
Unataka aje? Ni wrong number. Mimi ni nini? Umepiga Kamiti. Huyu anapiga simu Kamiti. Sawa sawa. Lazima akunywe manyasi. Aidea Nyakwar aende azike Zack Apela bila kukunywa manyasi. Akuje muone venye atakaa. Aidea Nyakwar. Si aende azike Zack Apela bila manyasi.
Hebu ngoja. Nini itafanyika?
Wewe nyinyi mnacheza bwana. Wewe msidanganye mwenzenyu.
Polo.
Msidanganye mwenzenyu. Msidanganye mwenzenyu wewe Waluya na Wajaluo mnanielewa. Msidanganye mwenzenyu. I'm repeating. This one will remain in history. Msidanganye mwenzenyu. Obro nego dichuo kai. Sisi wenye tunamjua in person. Sisi wenye tunamjua in person, we are really much focused on this. Because TikTok we forget a lot and because of money. Hii! Sahi wanalilia gifters na vitu zingine for sympathy. Lakini the core value
Kolo. Na asipomwaga mchanga. Siko tu sawa.
Bana ne kidhi liel chuor ng'ato mane sochodi ng'ama ni chodo rigo kotho bidhi e lielno kiduogo kapok idonjo e odi nyaka imadh manyasi guok. Ni nini hausikii?
Oh.
Ni nini hausikii? Kidhi biyiko chuor ng'ato motho ok inyal duogo e odi bidonj kamae kok imadho manyasi. Ni nini hauelewi?
Oh. Baadhi kila mtu ananiambia ukweli ukweli, hata kuna watu wamenitafuta kwa WhatsApp wa mama wananiandikia ati kitu Kolo anasema ni ukweli.
Sisi mimi nawaambia Malisafi hawezi saidia Nyakwar juu Malisafi ni mtu wa wivu. Mimi TikTok nitaambia mtu ukweli, Nyakwar ukipenda uni block. Sawa? TikTok nyinyi wote mkipenda mni block. But nasaidia mtu. I know what I'm saying.
Yani ukweli.
Mimi sio mwende wazimu bwana. I'm 27 years old. Mimi sio mwende wazimu. Ukisikia naongea kitu, naongea point. I know what I'm saying. Imeua watu wangapi kwa Wajaluo? Imeua watu wangapi? Umejiuliza mbona Wajaluo unasikia mtu amegonjeka mazima.
Haya, Wajaluo wananiandikia hapa. Wajaluo wananiandikia hapa ati jachochni ok iki cha chini.
Ok inyal dhi ko ng'ama ni chodorigo. Ok inyal. To koro TikTok because of sympathy, Nyakwar is crying. Iywaga ibiro padi guok. Ok inyal dhi ko ng'ama ichodorigo. Idwa duogo donjo kure. Odwa duogo donjo kure.
Odwa duogo donjo kure? Od ng'a? Odwa nego dichuo gi nyithindo.
Oh.
Odwa nego dichuo gi nyithindo. We. Saini Nyakwar unanisikiza? Hii sio chai, hii sio kukuchamba. Nyakwar, hii sio chai na sikuchambi. Nisikize. Na kama hujanisikiza, utaona cha mtema kuni. Ngoja. Sijui nakwambia, culture is not joke with.
Oh, ni chira, ni chira.
Guys, culture haichezwi nayo. That is why I'm making noise on TikTok. Culture haichezwi nayo. Imeua mpaka maprofesa. Imeua madaktari wa kata na soka. Sawa? Culture, Nyakwar is not omon nga. Omon nga. Odwa mon molo familia. Ini ndio yuko chuor ng'ato mondo ka familia ywage. Nyinyi, sipendi ujinga venye mnabeba watu mashoga hapa TikTok. Nini nikiongea, mimi naongea point kulingana na venye tumelelewa. Mimi ni Mjaluo. Mumeru mwenye Mkenya kona meno 10 kwa mdomo. Ni Mwiti anakuja kuongea. Wanaongea nini? What does Mwiti know about culture ya Wajaluo?
Wajaluo wanasema ni ukweli.
Mwiti anaongea nini kuhusu Wajaluo? Mtu mama yake bado analipa rent 2000 Nairobi. Anaongea nini kuhusu vitu za maana zenye anaongelelea? Nyinyi, acheni ujinga bwana. Uone Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko hufai kuenda kwa matanga ya Zack Apela. Ng'ami chodri go kiik. Ukik. Ng'ami chodri go chini tunasikia you are a woman bado hujaolewa. Ng'ami chodri go ukik. Iwinja? Ng'ami chodri go ukik. Ibro nego nyithindo, ibro nego dichuo.
Nimeelewa.
Sasa naambia tuanze kama mali safi anapandisha Mwiti hapo ni tusi. Mwiti ndio ni tusi nini bro? Mimi nini? Wewe unadhani nini
Mwiti kutusi kwa nini? Na yeye si Mjaluo.
Wewe unadhani nini siambiwa hapa TikTok? Wewe unadhani nini siambiwa hapa TikTok? Mwiti unataka kuniambia saa hii? Ha? Mama yako bado anauza chips zenye zimekauka pale Lang'ata na hizo milioni zote TikTok. Uwezi nunua samba hata huko Loitoktok, samba ni 200 bob, kilomita 50. 7 acres of land is 50 bob in Loitoktok. Mwiti huwezi nunulia mama yako samba ya 50 bob, umjengee. Bado mama na anauza chips zimekauka na Nairobi. Na hizo milioni zote umepata TikTok. Vitu za bure ni za laana kabisa, hazisaidii mtu. Haisaidii mtu. Huwezi fikiria utoe mama Nairobi. The first thing, kila mtu hata chini wewe. The first thing unaangalia ni wazazi wangu.
Mimi wazazi wangu wako sawa.
Because in case of eventuality, utaanza kuzika mzazi wapi?
Kweli.
Utampeleka kwa single room ya Nairobi alikuwa naishi? Mwiti, nikome sana. Mimi si mali safi utaanza kuargue na vitu za ujinga. I'll rather drop. Mwiti tangu nyoka yake ikufa awachane njage green. Hakuna akili. Hao ndio ama ni chuki.
Collins unasema Mwiti alikuwa na nyoka chini ya kitanda.
Wewe umewahi Mwiti tangu Mwiti awache kukunywa maji kwa njaka akiwa na akili? Umewahi hata siku gani? Ha? Tangu Mwiti awache kukunywa maji kwa ile jagi ya green. Umewahi ona akireason? Kila platform anatukana, mara ametusi Cindy, ametusi Kianga, ametusi sijui nani, ametusi. Yeye ni matusi tu. Mage kuja kumanene ko chira, koro chira lao sani. Kio ni kuri. Dungi Mwiti kiri kibindi.
Mwiti amekuja.
Dungi mene gisiri kwa TikTok kanjo, nani amekuyo amekuwa chira.
Kolo Mwiti ako hapa nimpandishe.
Kwani mimi namuogopa? Mwambie tumia akili. Mtu akiongea culture yao tabu zao, unanyamaza unasikia sema Kolo, hii ni nini unasema? Si hatuna rant.
Eh, niliua Chira na sipo ukauwe bibi yako upate nyota.
Peleka ujinga huko. Mwiti, I used to think uko na akili bro.
Kwenda huko, mimi huwezi niambia kitu yoyote. Haya, na siuende, ni yote yangu iliisha kwani, but I was there and I conquered.
I used to think uko na akili, sawa?
Kwani unakuja ushinda ukinipigia pigia kelele nini?
Yeah, thank you. Ah, juu Mwiti unabo okay Mwiti. Ebu wacha hasira bro, wacha hasira.
Unanipigia pigia kelele nini? Uko na opinion yako na mimi niko na opinion yangu.
Wacha hasira, wacha hasira nikuulize swali.
Hebu muongee kama wanaume bwana.
Wacha hasira nikuulize swali.
Tumanane mwanaume.
Mwiti, tuongee kama wanaume, tuongee kama wanaume. Bro, nikipata unaongelea vitu za Kimeru, let's say you are a Meru, I don't know exact tribe, okay? Mimi ni Mjaluo. Naweza kuja kukupinga vitu sijui. Bro.
Sasa tena kupiga vitu sijui. Siku hizi hatuko kwa stori za mila na hata Nyakwar Ramon unamuingililia tu bure.
Bwana, mimi I know what I'm saying. Bro, mimi kitu nasema ni ya maana kuliko kitu nasema. Itabidi umesikiza tu. Kama una disagree, you disagree politely, bro.
Okay.
Si lazima matusi bibi yako, kuma yako, sijui nini. Bro, Mwiti wewe ni mtu umesoma sana.
No, sasa si wewe ulianza kunitusi. Wewe ulianza kunitusi.
Ah, anyway, pole. I withdraw my abuse.
Lakini unaona whatever Kolo is saying iko na point.
I'm sorry.
Unaona kikwetu, that is according to venye nimesikia, na kuna pia mama mwingine mzee ako hapa hii TikTok ameniandikia. Whatever Kolo is saying is true.
Bwana, Mwiti, hebu ni explain Mwiti. Mwiti.
Sasa na kuexplain kitu ni ngumu. Hizi vitu kutranslate tu kwa ngumu. Mwiti, mtu yenye umetongozana na yeye akiwa kwa ndoa ama ukiwa kwa ndoa wewe, huwezi enda kuzika according to our tradition. Na ukienda huwezi mwaga mchanga. Na ukimwaga mchanga hata ukunywe manyasi gani utaaga dunia. Ataaga dunia lazima. Hauwezi mwaga mchanga, hata kaburi huwezi karibia. Kwa hivyo nilikuwa namwambia in case of anything aende kwa matanga, akae mbali, akimaliza aende aoge na manyasi. Siku ngapi? Hata wanawake ni siku 4. Unaoga nayo siku 4 ndio urudi kwako uingie kwa nyumba. Na kwa kuna kwake penye kuna mwanaume hawezi toka kuzika chotne na mocho dorego akuje aende kwa nyumba kwa mwanaume pa ataua hao wote mpaka watoto. Na si jokes, imeua watu wangapi kwa Jaluo? Uliza Mali Safi. Uliza Mali Safi. Relative ya Mali Safi alikufa juu ya ujinga. Alienda kuzika demu mwenye walikuwa ni naye akiwa kwa ndoa. Si aliaga dunia? Kuna vitu naona tik. So tuache kuweka hasira kwa vitu. Some of these things are very important. No matter how young I look, I know these things. I know these things. So saa zingine Mwiti, I'm sorry kwa kutusi mama yako, I'm sorry, I'm sorry Mwiti kwa kutukana, lakini hasira niko nayo ni kwa sababu hamnielewi. Mama yako kuna watoto wadogo wanafaa waishi. Hakuna bwana, najua bwana yake ni rafiki yangu. I know Nyakwar more than TikTok. Hapa TikTok tunaficha vitu mingi sana because of coins.
We? Okay, hebu acha nikamwambia aki.
Tunaficha vitu mingi sana because of coins.
Sikwaga nimeelewa. Hebu acha nikamwambia awache basi. Unajua mimi nimemwongeza kiburi. Acha nikamwambia awache.
Mwiti usikii.
But anyways, bado mimi si nini.
Usikii Mwiti, sikiza kidogo. Mwiti sikiza kidogo. Usikii nikiuliza Cindy. Cindy, unaweza toka aje kwako unapeleka kilio ya bwana ya mtu kwa nyumba ya mtu yenye kuna bwana? Unataka kuua hiyo familia? Usikii nikiuliza Cindy hiyo swali? Ha? Unatoka kwako aje?
Anyway, hapo Johnny Bravo hapo kuna point.
Niliuliza Cindy, unatoka kwako aje? Unapeleka kilio ya bwana mtu kwa nyumba ya mtu kuna mtu unataka kumuua? Hata kama ni adui yako chini ya maji.
Oh, hiyo ni poa. Lakini hebu nikuulize. Wewe kwani pia unagongewa mpaka side chick? Hmm? Kwani una nguvu za kiume?
Ah, sasa sina
Acha tuongelele mambo zingine sasa. Unagongewa mpaka spirit.
wacha nikujibu.
Naona spirit anakula anagongewa si wako huku Mombasa na huyo Johnson Joe.
Wacha nikujibu Mwiti. Wacha nikujibu. Wacha nikujibu. Sawa. Mwiti, mimi sina issue na mtu, okay? Umejua sehemu nyeti sibebangi sehemu nyeti ya mtu kama ya chini tu bwana yake itabeba yake.
True.
Si huwezi bebea mtu sehemu nyeti Mwiti. Bro, Mwiti you are a man. Hata demu yako huwezi kubali. Sawa? Mkikosana kidogo, akiamua kupea baba yako, shukuru. Akiamua kupea ndugu yako, shukuru. Juu utafanya?
Oh, sawa.
Ubebee mtu sehemu nyeti, bro. Sawa? Ubebee mtu sehemu nyeti. Ile kitu tu unakuwa careful ni in case of any eventuality. Sasa you will be very careful more than because hakuna maisha ngumu kama maisha kuprovia mtu point. Utaenda hapo umepata ukimwi, umeumia, umelala na mpaka watu kwetu there is something kumaliza chola. Utapata mbaba kuna pesa quiver. Amechafua meza. Wewe ni msichana una fall in, anaenda kulala na wewe mara moja, hata wewe lala na wewe tena. Amemaliza na wewe hiyo chola. Unapata mtu amezika bibi, umejua hujui Mwiti. Kwa mfano umepata Mwiti klabu
Aya, unasikia wanawake wako wa one night stand.
amechafua meza. Amechafua meza.
Ni sawa Chinedu, acha mimi acha niishie juu niko mahali kwa kelele. Haya ni sawa Chinedu.
Sawa Mwiti, tutaongea.
Ah, poa poa.
Haya, pole bro, pole sana. I'm sorry bro. I'm sorry.
No, I'm sorry too.
Haya. Guys, inakuanga hivyo.
Thank you.
Unapatanga mbaba. Unapatanga mbaba. Amechafua meza. Mtu amezika bwana yake last week, hajadinyana. Lazima dinyane atoe hiyo pepo, ndio inaitwa chola. Hiyo pepo ndio inaitwa chola. Ndio unapatanga mtu today, kwani huyu nani amekonda aje siku hizi? Alimalizwa nayo hiyo kitu. You be very careful. Ile ka, dem alikuwanga tu sawa. All of a sudden dem amechapa. Hey, nashindwa. Nini nafanya huyu Karo? Kuchunguza polepole utapata aliwahi lala na mwanaume mwingine last week ama last week but one, bila kujua huyo mwanaume alikuwa ana tikukwiru, inaitwa tikukwiru na yeye.
Huyo mwanaume amezika bibi yake.
Unapata
So
na wewe hujui, umejua umjui, umepatana umjui, anakuspoil. Anakuspoil. Unapata huyu baba anafanya nini kuiva saa hii? Na venye amechafua meza, kuna marafiki wawili, watatu, wanne, watano. Wanajua kitu wanafanya. They are targeting a very idle or lazy lady. Wakikupata tu hip hop, aende kudinye, my friend, hiyo inakuingianga. That is why kwa dunia inasemekana afia Wajaluo.
Kwani fear Wajaluo inamaanishanga nini? Mtu akikwambia fear Wajaluo anamaanishanga nini? Ha? For example, wakati wacha niseme hapa juu ni kitu imepita, mtu atakasirika kasirike. Wakati Rachel alizika Otuoma. Hebu uliza Tabilo kama sikumtext. Uliza Tabilo kama sikumtext. La hata Rachel alienda kadinyo na mtu pahali. A strange person. Either atumie condom ama raw whatever, lakini lazima alidinywa na mtu mwingine kwanza ndio uanze kudate. Lazima, it is a fact. These are facts that you cannot run away from. That is why umesikia nimetusi Mwiti because Mwiti haelewi hizi vitu. Sitimoko unakaa chini unafundishwa hizi vitu. They are very important things. Wakati mtu ameaga dunia, you be very careful the way you handle that person. Unaweza aga na yeye.
Kolo mtu ameandika hapa, when you believe in God, nothing will happen.
Sawa, try me. Try that you are God one. Hai bwana. Tumezika Wajaluo wangapi? Last week nilikuwa nimezea kuzika anko yangu. Anko yangu alilala na bibi ya brother yake. Bibi ya brother yake naye kutojua ama kufikiria ndio wanacheza chini wakapika ugali hao wakakula kwa sahani moja. Si nilienda kuzika Mike kama si kuzika Mike. Kwa hiyo Mike was believing in Satan. Alikuwa na believe in Satan. Ha? Alilala na bibi ya brother yake. Brother yake hakujua, brother yake alikuwa Nairobi. Siku moja brother akarudi ushago, bibi akasahau. Kusahau akapika chakula au akakula kwa sahani moja. Kaput. Hakuna Kwa si huyu wewe mwenye ulidinya bibi ya mtu kaput.
Wote wawili.
Huyu mwingine atakonda sasa, unajua watu wanajua wanyanya, manyanya wanajua haraka haraka wanajaribu kukutengeneza. Huyu naye venye alisha kulana akapanda gari akakuja Nairobi. Si aliaga dunia, alipatikana kama ameaga ama? Nyinyi mnacheza bwana. So vitu zingine nikiongea kama kijana mdogo, kila kitu sio chai, kila kitu sio mchambo. Wakati mwingine you listen, wacha hasira niko nayo. Get the point. Imeua watu wangapi sana? Kwani si we, mbona kama you believe in God, mbona Mjaluo akienda kutoa boma unasikianga lazima kuku ichinjwe, lazima wazee wakule part fulani ya kuku? Mbona? Do they believe in Satan? Ha?
Lazima waende washike kona moja, bibi na bwana.
Ipigwe shoka. Tieni le.
Wapige shoka.
Unajua le, lazima ipigwe shoka kwa hiyo boma. Ukienda kutoa boma, unapigwa shoka. Unapiga shoka kwa hiyo kona ya boma hivi. Hivi rectangle, right? Pale kwa kona unapiga shoka kwa nini? Mbona wanapiga shoka? Mbona kuna kuku fulani lazima ichinjwe hapo? Waambie wajaribu kukosa kuchinja hiyo kuku waone kama Mungu atasaidia. Hata Mungu atastuka.
Gone.
Hata Mungu atastuka. Mungu mwenyewe atastuka. Wewe unacheza na mila bwana.
Ni kweli.
Unacheza na mila. Mnafikiri napiga duru hapa juu mimi ni mjinga ama?
Si myth, wewe stringer.
Unacheza na
Kwa Wajaluo si myth, my friend. Kwenda die kodhie no.
Nimezika anko yangu last week hapa, last week. Ika simple, mtu alikuwa tajiri bro. Tajiri ya mtu. Alilala na bibi ya brother yake, brother yake akiwa Nairobi. Brother kurudi ushago, bibi akachanganyikiwa, akapikia mabrother wawili wakakula kwa sahani moja. Hakuna dawa. Utaenda Kenya, utaenda Dubai, utaenda mpaka Antananarivo. Hakuna dawa. Bwana manyasi, hizo chira zinanga dawa, dawa ni moja tu. Hakuna kitu kingine. Sasa nikiongea TikTok mnafikiria mimi ni mwende wazimu. Mimi si mwende wazimu. I know what I'm saying. Ukisikia na onya kwa na hurumia watoto wake, Bwana ako nayo hapo. Sasa ni chai hizi chai. This is a very important thing. Oh, the one you write TikTok. Hata morning silent. Ukisikia fear Wajaluo unafikiria ni ati Wajaluo. Fear Wajaluo, my friend. Wasichana wengi chini duja yuna demo amekonda all of a sudden. Hey, na Wangeci, nini nakufanya?
Hakuna tumatako tu tunakuanga to flat to flat, by the way. Kama unajua kuna matako flat, flat.
Unapata Msichana amekonda all of a sudden, shida nini hapa?
Hata kujichunguza.
Alilala na mtu mwenye alizika bibi yake akaficha. Wanakujanga anapaka anakuja kwa club. Wana, hey, na bestie, haki nimepata mtu mpoa. Imagine amenipea 10K leo, amesema tuna meet weekend. Weekend ndio amekupea 10K kuma saizi uko hivi. Kuma inafanya tu hivi nini zile vifuniko vya kuma zinaitwa ile kinembe. Inafanya tu hivi.
Okay, kifuniko ya kuma ni kile.
Inafanya tu hivi. Zile vifuniko vya kuma zinafanya tu hivi. Jaribu lala na huyu mtu. Unashindwa, unaanzanga na rashes. Unapata kuna rashes huku. Nashindwa ni nini hizi? Ati babe, enda ununue nini? Enda ununue Biclomin. Enda ununue Clozol B. Unapaka ipakiki. Unapaka ipakiki. Utaparara, my friend. Most of these ladies outside here, kuparara kwao wamekuja kwa sababu walilala na watu wamezika mabibi zao. The same as men. Itu to maintain. Mtu to maintain, mtu unaonaga huku tu mama atreka hiki. Mtu amezika bwana yake chini ya maji akarudi Amerika. Hajadinya mtu, hajadinyana pahali.
Anakwambia, "Babe, I'm coming back next month. Eh? We gonna have our time." Wewe unaingia na mboro kidogo, unaingia kwa kume ya mama mwingine. Amezika bwana yake. My friend, utaaga dunia bwana. In 2023 nilizika rafiki yangu juu ya hizi ujinga. Kwanza ile yake ilikuwa worse. Alipatana na dem mwili kwa mochari. Akalala na huyu mwanamke na huyu mwanamke bwana yake mwili ilikuwa kwa mochari. Kaput, tulienda kuzika the same man. Wewe unacheza unaniambia nini? Ukisikia maisha ya binadamu ni ya maana sana. Ndio maana napiga nduru hapa. I know what I'm making noise for. Hii si chai. Mbona nimechama Nyakwar Janeko janikosea? Hii si chai. We, tafuteni Diana Rose wafundishe hizi vitu. Naonanga Diana Rose akifikiria akiongea mnafikiri Diana Rose ni mwende wazimu. TikTok wame normalize ujinga mpaka sense it is mistaken for ujinga. Ukiongea sense mtu anafikiria unaongea ujinga.
Unajua hao wajui. Lakini nimelearn kitu by the way, Kolo. Sikuwa najua.
Cheza chini, cheza. Cheza. Mbona Wajaluo wanakopanga kuku? Ukienda ushago, mtu akupanga. Kwani last week on Thursday nilipost video Cindy waache kukula kuku kwa maboma kwa nini? Hawakuona hiyo video ama uliona? Si uliona hiyo video? Nikiambia Cindy wacha kushinda umekula kuku kwa kila boma. Ibiro tiko kwer madala moro. Ama hukusikia nikimwambia?
Ya, nakumbuka ukimwambia ile time alikuwa yeah.
Hakusikia nikiwaambia Cindy wacha kukula kuku kwa kila nani umekula. Enjoying with my mother-in-law. Enjoying with my mother-in-law. Mother-in-law number 47. Enjoying with my mother-in-law. Mother-in-law number 49. Enjoy. Utaga dunia. Utaga dunia. Ibro di dala mano mapoko chamga gweno. Ibro tiko kwer madala no.
Sasa in short Kolo, tukienda kwa ugenini tusikule makuku za wenyewe.
Bwana Wajaluo, bwana ne, tafuta Mjaluo. Wajaluo kulangi kuku ovyo ovyo. Kuku imeua Wajaluo kuliko ukimwi. And go and confirm.
Eh,
Go and confirm bwana. I was raised in the village 20 good years. I know what I'm talking about. Kuku imejua imeua Wajaluo kuliko ukimwi. Ni venye zinafichangwa chini. Ni venye hizo vifo zifichwa chini ya maji. Juu ni inakuanga ipo. Utasikia mtu mkufi alikuwa na pneumonia. Kuku inaua Wajaluo kuliko ukimwi. Lakini wanaficha chini ya maji because most of them ni aibu. So nikiongea kitu ya maana hapa watu wanafaa watege masikio. Keni yangu wivu wivu na wivu kwa kweli. Mimi nimelelewa ushago 20 years, niko na 7 years in Nairobi. I was raised with my own grandmother, Trufena Lo Nyanaleko, a 92 years old grandmother. Hakuna kitu wako wahi niambia. Hawa mama wote ni mwai dinyo maana nimeaga dunia wapi? I know what I'm doing. We,
Kumbe hata ukidinya unajua.
Piga mdomo hapo. Ubaya ni kuniona fala. Hii huku nje, huku kama kuku, kama nikuulize, kuku ingekuwa kitu ya maana, mganga anakuitishaga kuku kwa nini? Mbona mganga aitishangi ndovu ama sungura? Mbona waganga wanaulizanga kuku? I'm asking a good question. Kuku ingekuwa kitu ya maana, mbona waganga wanaulizanga kuku? Mbona mganga atakwambia leta kuku na usilete kondoo, usilete ndovu, usilete sungura?
Ya, kukula kula.
Nyinyi mkiongea hapa mnakasirika nini? You are supposed to listen. You will help somebody one day.
True.
Unungi yango. Nyinyi mnaelewa Nairobi, akina Mwito mnaelewa Kapenguria hapa Nairobi. And it is the end of quote. Nimemaliza hiyo story. I'm just concerned. I'm not a hater. Kiny ngato guy. Bwana mtu guy. Mtoto wake amekuwa kiziwi. Hey, haujaiona boma ushago watoto umerundire wote, hujaona wewe?
Ya, wengine wanaongei, wengine wasikii, wengine wa yeah.
Hujaiona boma ushago watoto wengine hawasikii, wengine ni bubu, wengine ni kiango, muda atoa maji kwa mdomo, urundurete. Haujaiona? Ni venye wazazi walidowanyere bila kujua. Wazazi walidowanyore bila kujua. Unapata sijui mtoto mwingine haongei, mwingine ako paralyzed, mwingine sijui mwingine unashindwa ni nini hizi. Wazazi walidowanyore. It is enough. Haya. Guys, mnaweza enda sasa kwa live nyingine mnichambe na huko. Endeni sasa museme huko true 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 true. Endeni huko. Endeni huko mwandike true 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 huko.
No,
Kolo kichwa kubwa kichwa basi kia ngoko. Ende uandike na huko.
I don't think Kolo umeongea vibaya. We are all learning.
Hawa wajui tunasema bwana. Wewe yes, wewe umeona kama niko na hasira.
We are all learning. Kama ni hivyo, then precaution needs to be taken.
Wajaluo wanaogopa kuku kuliko venye wanaogopa anything kwa hii dunia. Hi, cheza. Kale.
Eh? Eh.
Ongea bado.
Eh. Watu hawaelewi. Hao wameelewa Nairobi hapa. Kale kwa nani? Auro ni.
Polo. Na hii ya Tony Ndiema ni nini imemfanya?
Kwani nini ilifanya Abeni Jachika? Nini ilifanya Abeni Jachika? Si hivi tu kucollapse kidogo kidogo, rush dead. Kukuwa msanii Kenya is among the thousand ways to die. Kwanza msanii mwenye ni hitmaker. One of the 1,000 ways to die ni kukuwa msanii Kenya. Ibro loko ni ndagala ibro nigi Kenya itu wa Kenya ka. Nini ilifanya hapo nje? Abeni Jachika kwa wapi? Abeni Jachiga ni kuni. Dongo wako kapo iko. Jongi jogo lalgo.
We.
Umejua tumekaa TikTok, TikTok imejaa mafala mpaka tunanananga tu mafala. Hiyo ndio shida ya TikTok.
Unajua Chloe, TikTok tunapenda tu chai, tunapenda hizi vitu zingine, lakini vitu kama hizi serious huwa hatuongelelei.
Mumu nani ataongelea? Wataona unachamba mtu. TikTok tumekaa mafala makone. Tumekuwa mafala, people have neutralized, have normalized ufala. Important topics hawaongelelei. Mwingine atakuwa kuenda hapa akufe. Hey, guys, nini? Namba ya kuchanga iko kwa bio. These are what Malisafi does. Malisafi ni mzee mkubwa, mkongwe. Almost 40 years. He knows what I'm talking about is true. But haizi ambia mwenzake. Haizi ambia mwenzake. Because of the fact that TikTok imenormalize ujinga, people are focusing in Kolo, tuchambe Kolo, Mwiki, panda tuchambe Kolo. I'm helping mwenzake naoni. Je, tusema ana ul. Nimeniharibia nguvu, nimekuja nayo kwa gym kama nimechoka bado nakuja hapa ku pump knowledge.
Lakini kama iko hivyo asikie tu. Usikuja kumramba. You know kuna vitu zingine tunafanya.
Utamwona kesho live akipiga duna chini ya Kolo. Ndio kinjo kumkubi top class 2 dropouts. Jok mopo Nairobi ka. Ukendi kadi jingine para gadek. Utamwona akinichamba kwa live. Utaona mwende wazimu ndani ya akili yake akinichamba kwa live. Utaona ng'ombe ya mtu akinichamba kwa live kai kesho hata wana waitaisha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.